Na viongozi wote meza kuu, na wasalimu katika jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wakina mama wenzangu, hii ni siku yetu leo, tunabidi tufurahi kwa pamoja, tusherehekee kwa pamoja, tuzungumze kwa pamoja. Nafikiri mmemsikiliza dada hapa, dada Joyce, afisa ustawi wa jamii kutoka manispaa ya Ilala, ametupa somo zuri sana. Kwa kweli kina mama tuna changamoto kubwa kuhusu ukatili. Kina mama, nawaomba sana kina mama Wazo. Juzi tulikuwa na viongozi wangu pale polisi kuonana na wale maafisa wa dawati la jinsia. I say, jamani, hatuko salama, watoto wetu hawako salama. Mheshimiwa Mbunge, watoto wetu hawako salama. Kina mama, tulinde watoto wetu. Hivi mtoto wa miaka 4 unamwachia aenda shule mwenyewe kweli? Mwanamke unamwacha kwa sababu wewe unauza mandazi, pesa hazitoshi. Tuongoze watoto wetu, tuwalinde watoto wetu kwanza. Kama tuliamua kuzaa, basi tujitolee na kulea. Wewe mtoto mdogo anaenda kulawitiwa, mtoto wa miaka 4, imagine. Alafu mama unakuja unagaragara, unafanyaje? Wewe mwenyewe utamwachia mtoto asubuhi anaenda mwenyewe shuleni au anatoka mwenyewe? Tuwalinde watoto wetu. Akina mama, lindeni watoto wenu. Pesa zipo na tutaendelea kuzitafuta. Kama unaondoka nyumbani, acha mipango ikiwa salama. Tafuta mtu wa kusaidia, maana hata majumbani wenyewe wanaume hatuwaamini vile vile. Tuna vijana tunaishi nao, hatuwaamini, tusiwaamini asilimia zote, kwa sababu hao hao mwisho wa siku wanageuka. Sijui ni mashetani, sijui ni nini kilichoingia ndani ya jamii. Ni mtihani mkubwa tulionao kina mama. Na Mheshimiwa Mbunge, tunaomba tusaidie mahakamani, kesi haziendi, zinatajwa lakini hazisikilizwi. Hizo ni changamoto kubwa tunazisikia. Watu wengine kina mama wanaenda huko wanashtaki, lakini mwisho wa siku wanakata tamaa. Utusaidie kwa hilo Mheshimiwa, utusaidie kutusemea huko. Mwanamama anayehangaika leo hii mahakamani kila siku, miaka 3 minne, si anakata tamaa. Na kina mama watu wengine labda watoto wanalawitiwa huko majumbani, ambao ni ndugu zetu. Wetu tunaacha kuwafichua, tunawalea, tunakaa tunaongea kidogo. Hapana, sheria ifuate mkondo. Pelekeni polisi. Tukiendelea kuendelea kuharibu vizazi na vizazi. Kuna mambo ya ajabu sana, mtoto leo anaharibikiwa mbele ya safari, kuna nini hapo? Kwa hiyo kikubwa, kina mama, mimi sitaki kuongea sana, nisiwapotezee muda na mambo leo.
Yaani kwamba wameshapitisha muda wao wa marejesho, na fedha hizi zingekuwa zimerudi ndo na watu wengine wangepata. Tunakaribia milioni 600 ipo nje kwa watu. Sasa ile milioni 600 ikirudi wanapata vikundi vingapi jamani? Hata milioni 10 10, 20 20, si vingi? Kila mtu anafaidika. Kwa hiyo tuhamasishane huko watu warejeshe hela ili mnipunguzie na mimi majukumu niweze kufanya majukumu mengine ya kuleta maendeleo kata ya Wazo. Lakini pia leo tumezindua jukwaa letu la wanawake kata ya Wazo. Mheshimiwa Rais alitoa maagizo haya majukwaa yaundwe, akaletwa na mwongozo. Jukwaa letu liko pale. Hili ni special kwa ajili ya kuwasemea wamama wa kata ya Wazo. Kwa hiyo tutalileta kwenye mitaa yetu ili wamama mlitambue, mkiwa na changamoto yoyote, kuna fursa yoyote, wawe kama daraja la kuwaunganisha. Lakini kingine pia niwaambie kwa wale ambao mjui, sasa hivi utaratibu wa mikopo umebadilika. Tunaomba sasa hivi mikopo yote Tanzania inaomba kupitia mfumo wa kielektroniki. Na ili uweze kuomba mikopo hii, hata kama mna mradi wa pamoja, kigezo namba 1, uwe na kitambulisho cha NIDA au namba ya NIDA. Lakini pia muwe na mradi wa pamoja na muwe mmesajiliwa kwenye mfumo, ndio mtaweza kuomba mkopo huu.
Kwa maswali zaidi, karibuni ofisini. Leo shughuli ni moja, tunafurahia siku yetu. Nani kama mama? Hakuna. Lakini pia mama bila baba jamani si kitu, si ndio? Tuna wababa leo ambao yani hongereni kwa kuwepo mahali hapa. Mkiongozwa na Baba Maendeleo. Baba Maendeleo? Wanatakiwa jamani, tuna afisa maendeleo sio mpya sana lakini ni mwenzangu. Mimi na huyu sisi ni cheo kimoja na tunafanya kazi pamoja. Sawa eh? Kuna wengi hamjui, nikiwaelekeza kwake mnaona kama sijui nimewapeleka kwa nani. Yaani huyu mwenyewe kaiva kama mimi. Na tumekuja kusaidiana kulipeleka ili gurudumu ili kata ya Wazo iendelee kuwa juu. Sawa eh? Kwa hiyo naomba mumpe ushirikiano. Anaitwa Zefania Owigo. Zefa, kwa niaba ya baba, hebu ongea kidogo.
Akina mama oye! Wakina mama oye! Nasikii sauti. Wakina mama oye! Ndugu mgeni rasmi, kwanza nikushukuru kwa kuweza kutenga muda wako kuja kujumuika pamoja nasi. Jamani, tumefurahi eh? Tumefurahi kwa mbunge wetu kuja. Wangapi wamenuna? Wote tumefurahi, si ndio? Okay. Naomba niongee maneno machache tu. Mimi kwa majina naitwa Zefania Owigo, ni afisa maendeleo kata ya Wazo. Tuko pamoja na dada Glory. Lengo letu kuu ni kusaidiana na ninyi kujiletea maendeleo yetu. Ndio maana tunaitwa afisa maendeleo, kwamba tushirikiane wote kujikwamua, kwa sababu mimi mwenyewe bado sijaendelea, nahitaji na mimi kuinuka. Kwa hiyo tunasaidiana wote kujikwamua kutoka katika wimbi la umaskini kuja katika hali nzuri ya kimaisha. Lakini tunachojifunza na ninachokielewa kwamba ili uweze kufanikiwa vizuri lazima uende na mwenzio. Kwa hiyo kina mama, tusijitenge kwamba ufanye mambo yako kivyako. Hapana. Lengo hasa ni kwamba tujiunge kwa pamoja. Tunapofanya kazi kwa pamoja, ufanisi unakuwepo mkubwa zaidi. Kwa hiyo naomba kina mama mjiunge kwa pamoja, muondoe zile tofauti zenu, chuki na nini na nini hazifai kwenye maendeleo. Na ndio maana tumetengeneza na jukwaa hili la kina mama la kuwezesha wananchi kiuchumi. Lengo lake mahususi ni kukutana na kuibua zile fursa zilizopo katika jamii, fursa za kimaendeleo, na kuzitumia kutatua changamoto ambazo zipo zinazowakabili wananchi wenyewe, si ndio? Zinazowakabili kina mama wenyewe. Kwa hiyo tutumie haya majukwaa, yani ni platform ambayo inatuunganisha sisi kina mama, namaanisha ni nyinyi kina mama, na mimi pia ni sehemu ya kina mama, kwa sababu ninaye mke, nina mama, mamangu mzazi, si ndio? Kwa hiyo ni sehemu ya kina mama. Yaani mwanamke anapofanikiwa na mimi nafanikiwa, si ndio? Kwa hiyo kina mama tunapaswa kujumuika kwa pamoja, kutumia nafasi hizi, kujiunga kwenye magrupu, vikundi, ili tuweze kukopesheka kwanza na kusaidika kirahisi, kiurahisi. Ukiwa peke yako ni vigumu serikali kuja kukusaidia, lakini unapokuwa kwenye vikundi ni rahisi, hata kama ikitokea fursa ya serikali kuleta mradi fulani wa maendeleo, au kuna fursa za mikopo, au kuna fursa za vifaa vya kufanya miradi mbalimbali, inakuwa ni rahisi zaidi kusaidika kuliko kuwa mtu mmoja mmoja, si ndio? Kwa hiyo tujumuike, tujiunge kwenye vikundi, tusaidiane. Sawa? Karibuni sana, tuko kwa ajili yenu.